Kwa huko North America.
Umesha kufanya show ambapo inabidi watu walipe kiingilio?
Yes.
Watanzania walilipa?
Kiukweli kwanza sio kwa ubaya, sikuwaona wengi, sikuwaona kwa sababu show ya mwisho nimefanya nilikuwa nimejoin na dada mmoja ni Msudani, anaitwa Sweet Angel.
Yaani blaza nakujua nini?
Alikuwa ame release album yake, kwa hiyo akaniomba nimsupport, nilienda nikamsupport.
Sweet Angel.
Mimi nakubalika sana na Wasudani, wananikubali sana kuliko hata Watanzania wenzangu.
Umefanana nao ama ni basi tu tu.
Basi tu nadhani na Kiswahili, unajua wanapenda huku, ukimwambia mtu mimi ni Mtanzania, yani hii habari iwafikie wa Tanzania, mkae mkijua Kiswahili ni lugha kubwa, na mi sitachoka kuipush.
Hatupenda tu.
Kiswahili ni lugha kubwa na watu wanatuheshimu sana. Ukisema mi ni Mtanzania, unaona excitement, mtu anakuwa anataka kujua okay, unatoka sehemu gani, unaongea Kiswahili, unaona. Sasa ni kitu kikubwa. Kiswahili ni kikubwa sana huku kwetu kuliko tunavyokichukulia.
Ndio.
Yeah.
Wow. So hukuwaona kwenye show?
Kiukweli nadhani ukiwa pale juu unakuwa una focus kufanya mambo makubwa, lakini asilimia chache
Tabia tunayojua hapa Toronto. Ukifanya show kwa sisi ambao tuna promote show na events, Watanzania wengi mara nyingi wanaolipaga na kusupport show zetu ni hao watu wa bara, nani hao watu wa Zanzibar huko Pemba huwa wanalipaga kiingilio, lakini sisi wa bara huku
ndio. Namjua huyu, namjua Eli.
yaani mwanangu
Eli mwanangu bwana, inakuwaje bwana Eli? Mwambie niko nje hapa.
kuna mmoja huyo huwa nikimuonaga lazima simu kwanza. Kwa sababu najua huyu hapa anakuja aje peke yake.
Anakuja na crew yake naye.
Anakuja na kundi lake kama watano hivi. Yule mwanangu, nyie twendeni mtaingia. Kwa nakuta in that way biashara pia inakuwa haiendi.
Biashara inakuwa ngumu, inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu, inakuwa haiendi. In fact hata hii ujumbe pia tuupitishe kwamba Watanzania wenzetu, just because in a restaurant haimaanishi wewe kama Mtanzania utakula bure.
Yeah.
Just because mimi ni msanii haimaanishi wewe lazima uingie bure.
Yeah, hapana. Yani
Kuna kitu kinaitwa supporting. Support sio tu kwa kupigiana simu.
hapana.
Support ni pia kutuwezesha kiuchumi pia.
Ndio.
Ina maana kwamba lipia kiingilio, lipia chakula, lipia vinywaji, lipia chochote kile ambacho unaona cha Mtanzania mwenzako.
Kabisa. Tena njoo na wenzio ambao na wao watafanya kama utavyofanya wewe.
Exactly. Na pia recommend.
Kabisa.
Na pia recommend.
Yeah.
Nadhani kama tungekuwa tunafanyana hivyo tungeenda mbali sana.
Sana sana. Unajua tuna mifano mingi hapa. Ukiangalia wenzetu wa Asia, wa Chinese, wa East Indian, hata shopping wanaenda kwenye maduka ya watu wao. Unaona eh?
Ndio.
Kukiwa kuna jambo lao wote wana chip in, wanakuja watalipa mlangoni, kama ni potluck, kila mmoja ataleta chakula, unaona eh?
Ndio.
Na ndivyo inavyotakiwa. Lakini sasa sisi tuna tatizo moja pia, kwa experience yangu mimi naamini kuna Watanzania wengi sana hapa wanafanya mambo yao kimya kimya, tena hata wako kwenye
Media na nini.
hizi medias na community, sababu tuna hizi mambo za community group la Tanzania community, sijui. Kuna Watanzania hawako hata kwenye hizo, na wako hapa wanafanya mambo makubwa sana kimya kimya, wako tu na familia zao wanaishi.
Ndio. Ni kwamba wanaogopa.
No, kuna drama. Drama sio Tanzania tu peke yake, drama iko kote kote, na hapa drama iliyopo hasa kwa sisi wa Tanzania nimekuja kuijifunza kwamba ukishakutana na Mtanzania mwenzio, cha kwanza anataka kujua unafanya kazi gani.
Aone kiwango cha kukuza.
Yani kama ajue kwamba wewe una